Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniagiza kwenu, ameniagiza jambo kubwa, viongozi wa dini na ndugu zangu, kuiombea serikali, kuiombea nchi yetu. Tumwombee rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, awe na afya njema, lakini na nyie pia muiombee nchi yetu na tuiombee wilaya yetu iwe na amani. Pasipo na amani hatuwezi kufanya kila kitu, hatuwezi kwenda misikitini, hatuwezi kwenda kama kanisani, hatuwezi kwenda kutafuta riziki. Kwa hiyo mimi naombeni sana viongozi wa dini, basi na nyie wote mliohudhuria hapa, wazazi, walezi, tuwaongoze watoto wetu katika misingi ya imani na misingi thabiti kama alivyofanya Luqman. Alikuwa anawaambia watoto wake basi wafuate misingi ambayo iko mizuri. Kwa hiyo na Tabora hapa kwa kipindi kifupi, wahalifu wengi sana ni vijana walio chini ya miaka 18 ambao wako chini ya himaya yetu, ndio wahalifu wengi sana, na hao tukiwakamata basi umri unawaruhusu kuwatoa au kuwapa adhabu ndogo, lakini hawezi kuwa mwizi au hawezi kuwa mhalifu baba usijue wala mama usijue. Kwa hiyo ni nafasi ya kila mmoja wetu basi kuchunga familia yake, kwa sababu pia kama uchungi huo ni mtihani pia, utakuja kuulizwa mbele ya Allah siku moja. Kama mimi nitakavyoulizwa tu uliongozaje wilaya yako ya Tabora, na wewe utaulizwa uliongozaje familia yako. Kwa hiyo ndugu zangu, ningewaomba sana basi muwachunge na muwafundishe yaliyo mema wale watoto wetu, ili wakuwe katika misingi mizuri sana ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Lingine, mkuu wa mkoa ameniagiza niwaombe ndugu zangu kuchukua tahadhari katika ugonjwa wa korona. Tabora ugonjwa wa korona upo, wala msidanganyike, na watu wengi wapo hospitali na wengine wanafariki. Kwa hiyo jamani, ninawaombeni sana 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 tuchukue tahadhari kubwa sana. Ugonjwa wa korona umekuwa ni ugonjwa wa kidunia. Usiseme Tabora ni kisiwa, hapana. Tabora sio kisiwa kusema hatuna ugonjwa wa korona. Kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu, kwa kila mmoja wetu, na hata hivyo kila mmoja ameshawahi kuguswa na hili swala la korona. Sio wewe wala sie ndugu yako, inawezekana hata rafiki yako pia ulishawahi au alishawahi kupata ugonjwa wa korona. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kwenye mikusanyiko basi kikupendeza sio vibaya ukivaa barakoa, basi ukatembea na sanitizer au ukitakasha mikono, kwa sababu hata kwenye Uislamu umesema sio tu jambo la kuendelea, kwa sababu hata ugonjwa wa korona, alislam nadhifu, inabidi tuwe wasafi muda wote, kinawa kabla ya kula unawe mikono, lakini tuache sana sana sana, kama tupunguze zaidi kupiana mikono na tujitahidi sana kunawa maji tiririka. Na uombeni sana ndugu zangu, tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na ugonjwa, lakini na sisi wenyewe tuchukue tahadhari. Pasipo na tahadhari, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa maarifa. Kwa hiyo maarifa yatatusaidia sisi kujikinga, lakini pia tukiendelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Baada ya hayo, mimi nawashukuruni sana ndugu zangu, nawatakia Idi njema, na niwaambie tu sisi kama serikali tumejipanga vizuri kusherehekea vizuri, tumeweka ulinzi mkubwa sana kwa wale wote ambao watahatarisha, basi watajihatarishia wenyewe. Lakini niwaombe tu la mwisho, lakini sio la mwisho kwa maudhui, hapana. Mkienda kunywa munywe kiasi, kula pia mule kiasi, msizidishe sana na msisherekee sana. Leo ni siku ya kufanya ibada. Kwa hiyo na la mwisho kabisa, kwa wale waliojaliwa kuchinja, basi sio mbaya na sio dhambi, usile mwenyewe, mgawie na ndugu yako yule asiyo na uwezo, na yeye aweze kusherekea sikukuu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.